Jana nilikuletea story moja ambayo inamhusisha mfanyakazi wa Nandy wa ndani ambaye mara zote tunamuona akiwa na mtoto wa Nandy kama mlelezi wake au kama dada yake wa kumlelea. Sasa kuna story moja ambayo jana ilizua gumzo sana, umeona, na Bongo5 niliweza nikakuletea ile story nzima kuhusiana na sakata zima, wapi ilianzia na mpaka mwisho. Sasa mwisho tulibaki tukiwa tumehang kwa sababu hatukujua kwamba ile ilikuwa ni kiki ama ilikuwa ni kweli, kwa sababu story ilianzia kwenye Insta story ya Nandy baada ya kuposti kwamba yani siku yangu ya leo sijui itakuwaje, yani sielewi, Mungu nisaidie. Hayo maneno aliandika katika Insta story yake. Sasa mashabiki na wadau mbalimbali walifanya katika Insta story wakajiuliza maswali mengi sana kuhusiana na hayo maneno, alikuwa anamaanisha nini. Alafu then baadaye akakaa kidogo akatuma picha katika page yake ya Instagram, akatuma picha ya mfanyakazi wake, afu chini pale akaandika kwamba siamini kwa ambacho umenitendea Memo. Jina la mfanyakazi wake anaitwa Memo. Afu akaandika da na kuweka emoji za kulia. Umeona? Watu taharuki ikazidi zaidi. Umeona? Baadaye katika kupita pita katika comment, Dulvani akauliza kwamba what's happened, kwa sababu kila mtu alikuwa anauliza nini ambacho kinaendelea. Gladness Kifaluka ambaye ni mwigizaji na mchekeshaji ambaye pia ni rafiki wa Nandy akacomment kumjibu Dulvani kwamba Memo ambaye ni mfanyakazi wa Nandy amemlowesha Naya kwenye jaba. Yani amemuingiza Naya kwenye jaba. Umeona? Afu akaweka zile emoji za kulia na kusema kwamba tunasubiria nini ambacho kitatokea. Yani tunasubiria hapo taratibu nini ambacho kinaendelea. Umeona? Watu wengi wakahoji nini kinachoendelea, hii ni kiki au ni namna gani? Sasa jawabu limetoka leo kwamba ilikuwa ni kiki kwa sababu Nandy alikuwa anaenda kutoa video ya wimbo wake wa Totorimi ambao ameufanya na Billnass Nenga. Umeona? Sasa katika hiyo nyimbo video yake mfanyakazi wake Nandy ndo ambaye ame play part kama video vixen, lakini alikuwa pia na mshikaji mmoja mweupe fulani hivi, umeona, ndo ambao wameact kama video vixen na ule mshikaji ameact upande wa mwanaume. Kwa hivyo story nzima ilikuwa ni hivyo kwamba ile walikuwa wanatafuta attention ya watu ili kuweza kukaa tayari ili kupokea hiyo video. Kwa hiyo jambo ambalo amelifanya Nandy, tunajua ni wasanii, kufanya kiki ni kitu cha kawaida ili kuweza kupata ile attention ya mashabiki. Umeona? Lakini kitu ambacho amekifanya Nandy watu wengi wamempongeza sana, kwa sababu angekuwa ni mtu mwingine, na inavyosemekana kwamba baada ya sakata hilo Nandy alikuja tena akaposti kwamba mfanyakazi wake alimuomba, kwa sababu Nandy Nice alikuwa anafikiria ni video ataifanyaje yani. Umeona? Mfanyakazi wake ikasemekana kwamba akamfuata akamwambia kwamba naomba, kwa sababu mimi nimejaliwa uwezo wa kuigiza japokuwa hujawahi kuniona, lakini naomba unipe nafasi niweze nikuonyesha ukubwa wangu katika hiyo video, nifanye mimi ndo niwe video vixen. Umeona? Kwa hiyo kilichokuja kutokea, Nandy akaamua kukubali, lakini alikuwa anakubali kwa sababu hajawahi kumuona sehemu yote, akaamua kumpa nafasi, na kweli binti huyo alitumia ile nafasi kwa ukubwa sana. Ukienda kuangalia ile video unaweza ukasema kwamba sio yeye, umeona, lakini amefanya kwa ukubwa wa hali ya juu. Ni ngumu sana kwa mtu kwa siku ya kwanza tunapewa video kubwa, hit song kubwa, unapewa mtu ambaye huna career yote, yani hujatokea katika mafunzo yote na namna gani, alafu unafanya vitu vikubwa kama vile. Kwa hiyo wadau wengi na mashabiki wengi wamempongeza Nandy kwanza kumsikiliza mfanyakazi wake na kumpa ile nafasi na kumwamini pia kuweza kufanya kitu kile. Umeona ile katika hii video ametisha sana, lakini big up sana kwa Nandy kwa sababu hii kwanza imemfungulia milango huyu mfanyakazi, kwa sababu ukiangalia huyu mfanyakazi kabla ya video, ukiangalia akaunti yake ya Instagram ilikuwa haina viewers, lakini baada tu ya kutoa ile ya kuwa katika ile video katika hiyo page ya Instagram ya huyu mfanyakazi wa Nandy, kwanza ameposti posti 4 tu, yani kwamba hii account ni mpya. Japokuwa ni mpya, ndani ya muda mchache ameshafikisha tayari followers 13,000 K na 600 huko nao. Umeona? Yaani hapa na posti 4 tu, na vitu ambavyo ameposti ni hiyo, ni vile vipande vipande vya hiyo nyimbo ambayo ameshoot na ya Nandy ya Totorimi. Kwa hiyo utaona ni kwa kiasi gani Nandy kufanya maamuzi yao ya kumpa video vixen mfanyakazi wake imemfungulia milango mingine ambayo baadaye inaweza kuja kuwa ni ya riziki kwa upande wake. Kwa hiyo huo ndio mkasa mzima ambao ulitokea, na kama Bongo5 tukasema kwamba tunasikilizia, kama ni kiki tutaambia, kama ni kweli pia tutawaambia, lakini kumbe ilikuwa ni kiki ili kutafuta attention ya watu ili kuweza kuachia video mpya. Kwa hiyo mkasa mzima umekaa hivyo kwamba ile ilikuwa si kweli, ilikuwa ni katika mipango ya kuweza kupushi video mpya ya Nandy pamoja na Billnass, nyimbo ya Totarimi. Kwa hiyo hivyo ndo ambavyo imekwenda. Sasa kwa taarifa zingine za kiburudani na kimichezo usiache kufuatilia Bongo5 TV, lakini pia pale YouTube tuna channel yetu, Instagram tuna page yetu, Facebook, lakini pia na X ambao ni Twitter, lakini pia usisahau TikTok, huko kote tupo. Na hii yote ni kwa ajili ya kukuhakikishia wewe uweze kupata taarifa zote katika platform zote. Jina langu ni Kashmira El Chapo, endelea kuwa na Bongo5 TV.